Zaidi swala la Shakahola ambapo kwa sasa Rais William Ruto amependekeza kubuniwa kwa tume maalum ya mahakama ili kuchunguza maafa ya Shakahola kaunti ya Kilifi. Rais Ruto aliyezungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi pia alipendekeza kuratibishwa kwa sheria ili kudhibiti maabadi nchini. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anataarifu kwamba jamaa mwenye umri wa miaka 25 ameokolewa leo Shakahola, ila mke na watoto wake hawajulikani waliko.
Rais William Ruto ameonekana kukerwa hata zaidi na kinachoshuhudiwa Shakahola kwa mchungaji tata Paul Mackenzie, ambapo kufikia sasa idadi ya wafu imefika 110. Amependekeza kubuniwa kwa tume maalum chini ya majaji wenye tajriba ili kuchunguza maafa ya Shakahola.
Tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators.
Akiashiria ghadhabu na fedheha kwa mpigo, Ruto amesema kuwa kinachoshuhudiwa haifai katika taifa hili.
Fanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion.
Hayo yakijiri, Margaret Charo ni mwenye furaha na tabasamu baada ya kupokea habari kwamba mwanawe mwenye umri wa miaka 25 ameokolewa Shakahola. Michael Baya alinusurika na kufikishwa katika hospitali kuu ya Malindi kwa matibabu.
Alikuwa na family ya bibi na watoto watatu, watoto wawili. Lakini sasa ambao tumempata yeye, lakini bibi hatujampata na watoto wawili hatujawapata. Lakini furaha yetu vile tumepata huyu, tunajua hao wengine pengine Mungu apendapo tunaweza wapata.
Inasemekana aliungana na itikadi za Mackenzie baada ya kuasi shule na kuhepa na familia yake hadi Chakama. Kulingana na wahudumu hapa, hali yake iko sawa licha ya kukosa chakula kwa muda wa zaidi ya wiki moja.
Amekuwa bila kukula for 10 days vile nimesikia. For 10 days bila kukula. Kwa hivyo huo muda wote huo siku 10 ni Mungu tu amesaidia. Manake anasema hajakula kwa 10 days, amekuwa tu kwa msitu, kuna watu wanawafuata, lakini kwa bahati nzuri hawakumpata.
Zaidi ya familia 300 ziko hapa, shirika la Msalaba Mwekundu likisema limeandikisha taarifa za kukosekana kwa upendo wao.
Mimi nimepoteza watoto tatu, ndugu yangu na shemeji yangu. Ninayo machungu sana, ndipo naona nimekuja nione kama DNA, hata ningepataka tu ya kuwa kama hiyo DNA inafanywa tu ifanywe, niende nitulie pahali.
Hadi sasa watu 45 wameokolewa na hata washukiwa 23 kutiwa mbaroni. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.
Na bila shaka mtazamaji, mwanahabari mwingine ambaye yuko katika eneo hilo.